Hii compoted kutoka Jerumani ni dawa ya kuondosha sumu ya nyoka. Naona dawa ya kuondosha sumu ya nyoka ni iko katika mfumo wa powder, umewekewa katika mfumo wa drip ama imepitia intravenous kupitia mishipa ya damu, na kisha ukatundikiwa drip taratibu, unaona, na baada ya muda inaweza unasema utapata nafuu. Kama ni ile kuvimba utaanza kupungua, na dalili zote zile za kung'atwa na sumu, ile sumu ya nyoka, sumu ya nyoka itaanza kutoweka taratibu muda unapokwenda, utaangaliwa pale. Kuna wakati ambapo nafika hatua mna refer ule mgonjwa kwamba mmemwangalia kwenye clinic kwamba hizi complications alizopata ni permanent pengine, au ni permanent damage ya kwenye ubongo ama popote tukiwa apatiwe matibabu zaidi, pengine mnamrefer, sio?
Yeah. Mgonjwa anapokuja kama ameshakuwa na infection na tumeshampa antivenom na hali imekuwa stabilized, lakini bado
Sasa anaendelea.
yani kidonda unakuta kimemwathiri sana mpaka kwenye mfupa.
Sasa okay.
Sometimes tunampeleka kwenye referral hospital kwa ajili ya more check up.
Referral hospital sasa. Okay, sawa.
Yeah.
Kwa hiyo ikitokea kwamba mgonjwa alishapata complications, mfano ameanza kuoza kiungo ama nini, wao baada ya kumpatia huduma ya kwanza kama kumpatia hizi antivenom ambazo wako nazo kwa uhakika hapa Meserani Arusha, wakishakupatia hizo na ukawa stable, then unaweza kupatiwa rufaa kwenda katika hospitali kubwa, pengine itakiwa ni surgery ama ni utakiwa ufanyie upasuaji ama treatment zaidi, basi utatoka hapa Meserani Arusha utapata referral ama rufaa kwenda hospitali pengine mbalimbali kubwa zaidi pengine ya kwa ajili ya matibabu zaidi. Hiyo ndio tunaambiwa sasa. Na dozi moja hii hapa iko imported kama nilivyokueleza toka Ujerumani, ila isiwe tabu sana kwa sababu dawa nyingi pia tunatopata nje ya nchi, lakini swala ni dozi shingapi? Kama hii shingapi? Hii naona imeandika polyvalent.
Hii chupa moja hii ni dola 150, na hatuwezi sema ni dozi kwa sababu kuna mgonjwa anaweza akala hizi
Ni okay.
Akala hata tatu na zaidi.
7 au inategemea.
Okay.
Mgonjwa wa Black Mamba tuliwahi kutumia hizi polyvalent 7, wakati ambapo mgonjwa wa kawaida anakula moja tu au mbili anapona.
7. Okay, kuna mmoja mliwahi kupokea wa koboko.
Wa Black Mamba wa Koboko alitumia mpaka 7 wakati mmoja.
Kwa sasa ambayo moja hii shilingi ngapi?
Hii dola 250, kama 600,000 kasoro hivi.
Dola 250 sawa, 600,000 hivi. Unaona? 600,000 akapata dozi 7. 600,000 mara 7 ni 4,200,000. Sawa? Kuna of course nataka tujue kama kuna gharama ya ziada ya kitanda ya huduma, kwa sababu hamna.
Sisi ni moja ya kusaidia jamii inayotuzunguka.
Kusaidia jamii.
Kwa hiyo tunatoa for free kwa sababu tumejaribu kufikiria kwamba kuna watu wengi hawawezi afford hii kitu na hawajui watapata wapi, na hospitali nyingi hawana.
Oh, asante sana. Okay. Uweze ku afford. Okay. Watapata wapi hizo huduma? Bwana, mimi nakwambia hivi.
Kwa hiyo watu wengi wangeweza kufa sana sana sana.
So kwamba nakandia
Tukaona sisi tubezi upande huu tusaidie.
msaidie watu. Hakika hongereni sana kwa kweli. Jambo la kupongeza. Dadangu, hiyo jambo la kupongeza. Na nasema kweli kwa sababu mimi nimeshiriki kukata mguu wa mtoto, sitosahau. Imagine huyo binti angekuwa na miguu yake miwili mpaka leo, miaka 2016 mpaka leo 2020, miaka 8 baadaye.
Ingekuwa kweli.
Kama alikuwa na 12, sasa hivi ni binti, anatakiwa awe nguvu kazi kama dada hapa, miaka 20. Si ndio? Ana miguu yake miwili. Sasa hivi si ajabu anatembelea crutches au kitu kama hiko. Imagine maumivu ambayo tumempatia. Lakini endapo angepata huduma kama hii hapa, mimi ni shuhuda. Angepata huduma kama hii, pengine hapa Meserani Arusha, angekuwa tumeokoa maisha yake. Hakika wanafanya kazi nzuri kwa sababu wamefanya kazi ya kujitoa kwenye jamii, giving back to the community, serving the community free of charge. Kwa kupata hii gharama ingekuwa ni 2,500,000, lakini sasa angalia mtu anafika hapa badala yake anapata, na nikuhakikishieni hata ingekuwa ni gharama kubwa, mahospitali makubwa, nikuhakikishieni kwamba hospitali nyingi za rufaa, kwa mfano za mkoa, mimi nifanya kwenye ngazi ya mkoa mara nyingi, hospitali hizo hizo dawa hakuna. Sio maneno ya kumung'unya wala sio maneno ya kuchonganisha. Hizi dawa kwenye mahospitali hatupati, na upatikanaji wake ni wa shida sana, kwa sababu pengine ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo tunaamini kwamba Meserani Arusha imefanya kazi kubwa sana ya kupongezwa na kutambuliwa. Ndio maana mimi nilikuja hapa mara ya kwanza kama takriban mwezi mmoja uliopita, lakini nikawiwa kwa baada ya kugundua kwamba hapa wanafanya kazi kubwa sana ya Mungu. Unaona, kusaidia watu wengi sana ambao pengine wangepoteza viungo kama yule binti ambaye niliwahi kumhudumia miaka 8 iliyopita, na tulimkata mguu chini ya goti. Kama hujawahi kupoteza kiungo hata kidole kimoja, huwezi kujua thamani ya kiungo.
Naweza kupata thamani ya kiungo pale ambapo unakuwa umekipoteza. Kwa hiyo napata maumivu ya yule binti, ingawa sijui yuko wapi sasa hivi. I wish ningemleta hapa akawa sehemu ya watu ambao wanajitolea, mkamtrain akaweza kuwasaidia watu na akawaonesha kwamba mimi nilipata athari ya kung'atwa na nyoka. So tumezungumza mambo mengi. Dawa moja dola 250 takriban shilingi 600,000 unaweza ukaona. Nyingine dola 300, dola 150 takriban shilingi 300,000 na kadhalika na kadhalika. Matibabu ya nyoka ni complicated, na kama tuliambiwa baadhi ya nyoka wakikung'ata matibabu yake hakuna. Unaona, uende ukatolewe damu kule yote, iondoleshwe damu yote, alafu ikiwe damu nyingine. Hiyo kitu ambayo inaitwa total blood transfusion. Kama uking'atwa na nyoka kama vine snake, yani funga kuni ama boomslang, uondoshwe damu yote alafu ikiwe damu nyingine. Matibabu yake ni gharama zaidi ya hizi milioni 4.5 ambazo unaweza ukang'atwa pengine na koboko. Kwa hiyo ni muhimu sana jamii zetu. Tuna wewe hapa video umeitizama, lakini uambie watoto wako, umewaonesha video hii, umeonyesha jamaa zako, wajomba zako, dada zako, video hii itawakomboa, kwa sababu ukimjua adui, nyoka ni adui, ana faida bila shaka, lakini wakati mwingine tunamwona kama ana faida, lakini endapo utamess up, if you mess up with a snake you'll face the fatal. Kuna nyoka wengine ambao ni hatari, ukimess up nao unapoteza maisha. Unaona? Kwa hiyo don't mess up with the snake. Okay? Wala usimshambulie nyoka. Tunavyoambiwa kwamba asili amepewa na Mwenyezi Mungu sumu yake, si kwa ajili tu ya kwenda ku labda ni koboko tu hiyo shetani, wala nakwambia. Au koboko labda ni shetani, eh?
Hata hapa mwenyewe anakuwa aggressive kipindi cha breeding season tu, sio kipindi chote tu.
Nasema okay, anapotaka kuzaa. Ah, really?
Kipindi cha breeding season, kipindi cha courtship ndo wanakuwa wakorofi sana, lakini sio kipindi chote.
Joto, kipindi cha joto. Okay. Wakati wanachumbiana koboko, tunaambiwa wakati wa uchumba wale wana mambo ya kupandana. Kama mbwa unasema kuna wakati wanaingia kwenye joto, mbwa wanakusanyika sehemu moja, wanaanza kupandana. Na koboko kipindi kile cha kuzaana ama nini, kupandana, ndio wanakuwa tunaambiwa na mtaalamu kwamba hiyo akifika hapo ndo hatari, anaweza kahamisha kijiji. Kwa hiyo anyways, tumejifunza mambo mengi sana kuhusiana na nyoka, aina za sumu za nyoka na namna ya kuzitoa hizo sumu, gharama za sumu zenyewe, matibabu yanapatikanaje. Lakini kabla hujafika hospitalini, kuna jambo hivi, mtu umeng'atwa labda kule Kayenzi, sisi tuko Kayenzi Magu kule, alafu uje ufike Bugando, imagine masaa mengi sana kwenye, kwa sababu kule unatembea kwanza kwa mguu, sawa? Alafu mtu kutembea kwa mguu unapandisha basikeli, kuna sehemu hata basikeli haifiki, sawa? Unapandisha basikeli, ukitoka kwenye basikeli unaenda kwenye pikipiki, unaona, baadaye kwenye kigari, baadaye ndo unaingia tena. Sasa masaa mengi yata elapse, you lose almost masaa 10 hivi ukuja kufikia hospitali. Sasa tunaenda kwenye kipengele kingine na wataalamu hapa kuangalia huduma ya kwanza kwa vitendo, ndio kitu tutachofanya kwa sasa hivi. Nafikiri kwa hapa enough is enough. Thank you for watching. Please kindly subscribe to our channel and please share and like this video. Thank you for watching. Pengine twende kwenye nani, kwenye ile huduma ya kwanza.